Yaani sehemu yoyote inaweza kuwa hapa, inaweza kuwa hapa chini, inaweza kuwa huku, inaweza kuwa huku, inaweza kuwa mkononi au mgongoni, sehemu yoyote inakaa. Lakini kikaa miguuni ndio inakuwa shida sana.
Kwa kama hivi vimekaa wapi hivyo vitu?
Imekaa hapa na hapa chini.
Kutoka suruali.
Mpaka mguu umevimba, yaani siwezi kunyoosha wala kutembea.
Hapa.
Hapa.
Hapo inakuwa imekaa hapa.
Toka kwa mganga siku ya pili unaona vitatembea vile vile.
Naona walipiga jamaa alipiga chale huyu.
Mgongoni sasa
Ulikuwa hujampa hela nini?
hamna, alikuwa anataka matibabu.
Ah, yaani naona lilikuwa kubwa, si kidonda hivi.
Labda nikuonyesha na mgongoni kama unaweza kuona.
Mgongoni.
Mgongoni ndio kufanya.
Mgongoni hakufai. Sikiliza, kama wewe unataka kupona, kaa ukapona. Sema amen. Kama umechanja chale na zile chale zimekuwa ni milango ya mizimu, tunakwenda kuzifuta kwa damu ya Yesu. Hizi ni chale baba.
Chale hizo zote.
Sasa hapa si ulikuwa ukichanja unauguza vidonda.
Hamna. Hamna.
Sasa sisi chale hatukupigi na hivi vitu vinatoka.
Hamna.
Nasema vinatoka. Sema amen. Piga kelele kwa Jehova. Jamani, hebu kaa. Siuzi, sitoi maji mpaka uende ukakae. Sitoi. Rudi kakae kwa Yesu. Acha ukaidi. Sasa tumuone Mungu akishangilia akifanya matendo makubwa. Ay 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 ay. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, wa uzima. Oh, wa uzima. Oh, wa uzima. Ngoja kwanza, sijasikia. Hizo zilikuwa kelele za dini. Sasa nataka nione kelele za watu wanaomjua Jehova. Piga kelele, sema amen. Hebu naomba tufanye hesabu 40. Brother, karibu. Ehe. Ndio.
Kuja hapa nilikuwa sijiwezi. Yaani mpaka nilikuwa natembea kwenye mabega ya mtu hivi. Nina tatizo hili miaka 22, nafikiri nisema mara ya kwanza.
Miaka 22. Jesus. Blood of Jesus.
Nilipokuja mara ya kwanza, alivyoniombea nabii Mpanji, nilivyoenda kulala, kwa kweli asubuhi yake niliona tofauti.
Ndio.
Kadri siku zinavyoendelea, lakini kawa hali naachia. Hivi nina wiki, nafikiri na siku kama 5 hivi, fimbo nilishaacha.
Siku 5. Ameacha fimbo. Ameacha fimbo. Ameacha fimbo. Jesus. Sasa uko fiti. Waliotengeneza haya yatawapata wao. Gharama ulizotumia miaka 22 zinakwenda kurudi. Unawaambia nini? Unawaambia nini wanaosema Nabii Mpanji anatengeneza miujiza?
Hapana, hakuna miujiza yoyote. Wala mimi nilikuwa simfahamu Nabii Mpanji Nielekezwa tu na watu.
Ndio.
Hata nilipofika hapa nikamwambia bwana, mimi nilikuwa na msiba mtumishi, kuna watu
Shika maiki mwenyewe, shika maiki mwenyewe.
kuna ndugu zangu tulikuwa nao msibani, ndio kama wamenielekeza kwamba bwana, hebu naenda kwa Nabii Mpanji kule. Kwanza siku ile nilipoanza kuuma mguu, nilienda hospitali pale Igawilo. Manake ikianza mguu kuuma huwa napata BP. Kwa hiyo BP ziliponishika nikaenda hospitali. Nilivyorudi nikakuta jamaa yangu ambao tulikuwa tunalala wote ameweka redio ya GMCL
GMCL au Mpanji FM.
Mpanji FM. Baada ya kukuta mimi yale mahubiri yakaniingia. Kwa kweli sikulala usiku wote mpaka asubuhi saa 12 nilipoenda hospitali ndio niache redio.
Ulifungulia redio muda wote.
Muda wote sikulala usingizi tangu saa 4 mpaka asubuhi saa 12 nasikiliza hiyo redio. Kesho yake kuna jamaa yangu ambaye tulilala wote akaniambia, bwana, umewahi kwenda kwa huyu? Nikasema bwana, sijawahi kwenda. Basi nikamwambia bwana, itabidi nifanye mpango niende. Bahati nzuri baadaye akaja binamu yangu naye akazungumza hivyo hivyo. Akasema bwana, basi mimi nashukuru. Akasema kuna shemeji yangu huwa yeye anaenda pale ndiye anasali kule. Nikasema sawa, hebu nifanyie mpango nijue ratiba ikoje. Alipofika akamkuta yule shemeji yangu akanipigia simu akasema bwana, kwa nini nataka kuanzia Jumatano? Nikasema mimi niko tayari. Kweli Jumatano nikaja hapa. Baada hapo naona mambo yangu yanakwenda vizuri sana.
Kuegamia watu. Hautaishi kwa kuegamia watu, wala hautaishi kwa kutegemea fimbo. Haleluya, glory. Haleluya. Pokea kwa damu ya Yesu. Naona brother na furaha kweli kweli. Sasa wewe ambaye unatusikiliza muda huu, mimi mwenzako na mhubiri